Mahusiano au mapenzi kati ya mwanaume na mwanamke katika dunia ya sasa yamekuwa ni mabovu sana, kwani uongo mwingi na udanganyifu unatumika, hivyo wanawake wengi kuumizwa. Lakini haya yote yalitokea pale tu mwanaume alipogundua kwamba wanawake ni wengi sana kwenye hii dunia kuliko wanaume, na pale alipotembea na msemo unaosema kwamba mwanaume lijali, ni vigumu sana kuwa na msichana mmoja. Sasa wanawake wengi wamekuwa wakidanganywa kwenye mahusiano, na uongo huu huwafanya kuwaumiza sana na kuwavunja moyo na kukata tamaa ya kuwa hata kwenye mahusiano. Ziko dalili nitakazokuletea za kugundua kwamba mwanaume wako au boyfriend wako anakuchiti kwenye mahusiano yako. Dalili ya kwanza, haachi simu yake muda wowote. Umeacha kuiona simu yake mezani akiwa hayupo kwa muda gani? Kuna muda anaweza kuingia nayo mpaka bafuni, hatoi sababu ya msingi. Utasikia anasoma sana habari, natumia simu yangu kupata update za kila siku, lakini pia ratiba zangu nyingi za kazini huwa zinakuja kwenye simu. Au mara nyingine unapotaka kuishika tu simu yake utasikia kwamba naomba simu mara moja nimpigie bosi, nilikutana na missed call yake. Hivyo hiyo ni dalili mojawapo kubwa sana ya udanganyifu kwa mwanaume wako. Dalili ya pili, kuwa msiri na hataki ujue mambo yake, kuwa mkali sana unapoonyesha kumdadisi. Hii ni mojawapo ya silaha wanaitumia sana wanaume kukutisha pale anapoona kuwa unaingia sana kwenye maisha yake binafsi. Huwa mkali sana unapomuuliza kuwa alikuwa wapi na hajui, au unataka kujua ratiba zake za nini. Sasa swala hili limekuwa ni gumu sana kwenye mahusiano, kwani mwanamke ameumbiwa na wivu sana. Hivyo mwanaume unapomficha ratiba zako na kutokutaka kujua wewe ulikuwa wapi, inampa wakati mgumu sana na kuhisi kama unamchiti. Dalili ya tatu, kuna rafiki mpya kajitokeza na pengine kutajwa sana mara kwa mara, lakini mara chache unaweza kutambulishwa kwa marafiki hawa wapya. Anaweza kusema ni mfanyakazi mwenzangu, mwanafunzi mwenzangu, au hata ni rafiki yangu tulipotezana naye muda mrefu sana, lakini cha ajabu hataki kabisa uwe karibu naye, lakini pindi anapomzungumzia anakuwa upande wake na kumlinda na kusimama naye ili tu usidadisi mambo mengi kumhusu yeye. Lakini dalili ya nne, safari zinaongezeka na hataki muwe pamoja. Ukitaka kujua mpenzi wako anakuchiti, mpenzi wako ameongeza safari nyingi, lakini pengine za kwenda mjini au jirani kila wikendi. Huenda ikawa muda mwingine anatoka hata nje ya nchi, lakini hataki kufuatana na wewe kama zamani, hataki umsindikize stendi au airport au hata kama ni bandarini. Hii ni hatari na ni moja ya sababu ambayo unaweza kugundua kwamba huenda huko anakoelekea ni kwa mchepuko. Dalili ya tano, anakutuhumu sana kwamba una mpenzi mwingine lakini sio yeye. Hii ni njia nyingine ya wanaume hutumia kujihami pale anapoona unaweza kumhisi ana uhusiano na mpenzi mwingine. Hii humfanya mwanamke aogope kuzungumzia suala la udanganyifu kwenye mahusiano. Yaani ataogopa, kwani akilianzisha tu mwanaume humwambia kwamba anaona siku hizi una mpenzi mwingine, ndio maana hunizingatii, uko bize sana na mambo yako. Hivyo inakuwa ni vigumu sana kwa mwanamke kulizungumzia suala hili, kwani tayari akilianzisha tu hugeuziwa kibao na kutuhumiwa kwamba yeye ndiye ana mahusiano na mtu mwingine. Sasa hizi ni baadhi ya ishara tu, ziko ishara nyingi ambazo unaweza kuziona kwa mpenzi wako. Onyo, usitumie ishara moja kumhukumu mumeo kwamba anakuchiti. Kaa, fanya uchunguzi na ujidhihirishe kabisa. Hapo ndipo unaweza kumhukumu na kuchukua hatua, kwani mahusiano ni siri kati yako na mume wako. Usikubali mtu mwingine akakushauri kuhusu mahusiano yako au kuingilia mahusiano yako wewe na mume wako. Sasa hii ni KULFI Online TV.
Na kusihi tu unachotakiwa kukifanya kwa hivi sasa ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi moja kwa moja.